Kikuu cha Makerere nchini Uganda kinachojulikana kama alama za janga la kingono linaloambukiza huwadhalilisha kingono wasomi wao ili kuwapa alama za juu. Wakati mwingine ni wanafunzi wenyewe wanaowatafuta walimu wao. Mwezi Januari, kamati iliyoundwa na Rais Yoweri Museveni kutathmini uendeshaji wa chuo kikuu cha Makerere iliripoti kuwa udhalilishaji wa kingono ulikuwa umekithiri na kwamba limekuwa jambo la kawaida katika vyuo vingine. Mwandishi wa BBC Isaac Mumena amezungumza na mwanafunzi ambaye masomo yake yalikatizwa na mhadhiri. Kwa madhumuni ya taarifa hii maalum, tunamuita mwanafunzi huyo Monica.
Mhadhiri huyu alinidanganya na kufanya niende nyumbani kwake ambako alijaribu kunibaka.
Ulijikuta vipi kwenye hali hii?
Nilituliza tu kichwa changu nikampiga picha akiwa chumbani kwake. Ilikuwa chumba kimoja, kwa hiyo nikapiga picha hizi angalau nilikuwa na uhakika kuwa nikienda kuzungumza na mtu yeyote, mfano utawala, wangeamini taarifa yangu kuwa ya kweli. Nimepewa mafunzo kuwa ikiwa mtu atajaribu kukubaka, unatulia tu, uwe mtiifu, halafu nyanyua mguu wako na kumpiga mahali panapouma zaidi. Na ndivyo nilivyofanya.
Monica aliamua kutafuta msaada kutoka chuoni kwake.
Ilinichukua mwaka mzima na ushee wakati nilipofuatilia hili, hakuna aliyefanya lolote. Nikaendelea kufuatilia ofisi za utawala chuoni, lakini hakuna hatua yoyote ilichukuliwa. Walininyanyasa tu, wakaniita mpumbavu na wakanitukana. Lakini nilikuwa jasiri kuendelea mbele.
Kamati ya Seneti ya chuo kikuu ilipewa taarifa kuchunguza shauri lake, lakini anasema jopo lililomhoji alikuwa pamoja naye kabisa.
Maswali yalinitaka nithibitishe mwenyewe kuwa kulikuwa na mazingira ya unyanyasaji kijinsia. Nililazimika kuleta ushahidi kwamba kweli nilidhalilishwa na mhadhiri. Niliweka wazi ushahidi niliokuwa nao kwa sababu nilikuwa nimempiga picha mhadhiri huyu, na niliuliza swali moja tu, ikiwa walitilia shaka taarifa niliyowaambia. Nilitaka sana sote tuje mbele ya kamati hiyo, mimi na mhadhiri huyo, lakini sikupata fursa hiyo.
Alijikuta yuko nyuma kimasomo na aliambiwa na chuo kuwa hangeweza kuendelea na masomo yake. Barua kutoka ofisi ya makamu wa chuo hatimaye iliwasili ikisema wamekuta kuna mazingira ya unyanyasaji wa kijinsia katika shauri lake. Monica aliitwa tena masomoni na kuendelea na chuo.
Niliomba kurudi chuoni ambako niliendelea kufundishwa na mhadhiri yule yule. Nilihisi si haki kwangu kurejeshwa chuo kile kile.
Ripoti iliyotolewa Januari na kamati huru inaonyesha kuwa zaidi ya nusu ya wanafunzi wanawake na karibu asilimia 40 ya wanafunzi wanaume waliohojiwa walionyesha kuwa kuna unyanyasaji wa kijinsia unaofanywa na waadhiri kama moja ya sababu ya kutoridhika mabwenini. Makamu mpya wa chuo anasema anadhamiria kushughulikia kile kinachoitwa alama za janga la kingono linaloambukiza.
We have got a policy. That policy says Makerere will have zero tolerance.
Tuna sera. Sera inasema chuo kikuu cha Makerere hakitavumilia unyanyasaji wa kijinsia.
The only thing that I found that is deficient in it, and we are handling that, is that the policy does not say what sanctions will be made to people to whom a complaint has gone, and they do not carry that issue further.
Kitu pekee nilichoshuhudia ambacho kina upungufu na tunakishughulikia, sera haisemi hatua gani zitachukuliwa kwa mtu ambaye atatuhumiwa na hakuna hatua zaidi.
Huku kukiwa na wanawake wengi zaidi wanaofanya kampeni, huenda wanaweza kupata ujasiri wa kuzungumza dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Isaac Mumena, BBC, Kampala.